Na nani alikuwa analipa kodi pale Goba?
Of course ni mimi.
Hamjai kufanya nusu kwa nusu?
Sasa kodi ni we diva.
Maana unajua mimi nasikiliza vitu.
Kodi nusu kwa nusu vipi?
Mimi nasikiliza kuna wanaume wengine hawako responsible.
Mwanaume lazima uwe uchukue majukumu yako.
I believe in 50-50 as well. But mbona wanasema sasa alikuwa anakulea, yeye ndo alikuwa ana hela, yeye ndo kakuacha. Unajua rumors huko mitandaoni.
Kwanza nitake radhi. Mimi sijawahi kulelewa na mwanamke kwa namna yoyote. Unajua unapokuwa unazungumzia kulelewa, ina maana mwanaume hufanyi majukumu yako. Na hakuna kitu ambacho mimi huwa najisikia amani kama kuona watoto wanacheza pale, ndugu wamekuja, wamekula, wameshiba, wamesema tunashukuru, alafu mimi ndo nimelipa bills zote. Kwa hiyo hata kama sehemu ambayo tulikuwa tunaishi, hizo kodi hizo kuwa nalipa, sijui chakula ambacho nanunua na vitu kama hivyo, nilikuwa najisikia amani. Unavyokuwa unapambana, unalisha familia, sio tu unapoteza bali una invest. Kuna ile mtu ume break up anakuwa anakumbuka, da, yule jamaa bwana, kiachana na changamoto zake zote alizokuwa nazo, lakini alikuwa anaipenda familia yangu.
Ulishawahi kulia kisa mapenzi?
Kulia hapana.
Hujawahi. Una chochote kizuri cha kumwambia Shuu labda?
Mungu tu ambariki, ni mtu mzuri, namuombea apate mwanaume ambaye wa kufanana naye. Ampe amani.
Una urafiki au undugu na Queen Darleen?
Queen nafahamiana naye tu.
Na kwa yule mtoto wake ulikuwa unaenda kumchukua tu? Mlikuwa mnashoot ile.
Yule mtoto wa Queen, Dada B. Dada B nimemfahamu muda. Mfahamu toka hatembei, alikuwa anatambaa. She was very young. Yaani nilikuwa naenda pale kwa Shuu nafanya kazi zangu. Jua way back mimi nilikuwa nasimamia models ya wa kuvaa nguo za. Kwa nilikuwa naenda kwa Shuu pale wanafanywa makeup, tunapiga picha nini, kwa hiyo ndo nilianza kumjua Dada B.
Ah, okay.
Alikuwa ananikimbilia, ananipenda hivyo. Mpaka anakuwa Uncle Deo, Uncle Deo. Yeah.
Hivi karibuni umemwona?
Dada B nina muda na miezi kama 4 hivi.
Kwa nini hujamuona?
Amekuwa tu busy. Unajua Dada B ameanza shule, ana madrasa pia, kwa hiyo nadhani hivyo vitu vimemkeep busy sana.
Na mama yake Queen Darleen mara ya mwisho kuonana naye lini? Na undugu wenu mnauendeleza vipi?
Darlene nawasiliana naye, ila nina muda pia sijawasiliana naye. Nadhani hapa katikati alikuwa na majukumu mengi pia, na mimi pia nakimbizana kimbizana na biashara zangu, kwa hiyo lakini tuko sawa.
Una mahusiano sasa hivi?
Mahusiano ya nini?
Kimapenzi?
Hapana.
You're single.
Sasa hivi nipo karibu sana na Mungu.
Unamwomba sana Mungu. Kwa hiyo ushiriki matendo ya kimapenzi toka umeachana na mke wako.
Sishiriki
Tendo la kimapenzi.
tendo la nini?
Kimapenzi la ndoa.
Sasa huo si uzinifu. Tendo la ndoa nashiriki na mwanandoa yupi Diva?
Basi hata kama sio, maana ndo linaitwa tendo la ndoa. Kwa
Huo ni uzinifu, sio tendo la ndoa.
hiyo toka mwachane na mke wako haujashiriki uzinifu.
No comment.
Come on.
Come on, ya kwenda wapi Diva?
Kwa mambo ya utamu wewe kwa sasa umeweka pembeni. Mambo ya utamu kwa sasa hivi umeweka pembeni.
Sasa hivi kwanza sitaki kuchezewa. Najitunza kwanza.
Ulichezewa unahisi labda.
Sitaki, ukiwa unafanya mapenzi na mtu ambaye hujaoana naye, huyo anakuchezea.
Sio kama wewe ndo unamchezea.
Wanaume na sisi tunachezewa sasa hivi. Kwa hiyo nimeona nijitunze kwanza. Mungu akileta yule wa kufanana na mimi, basi tutatangaza ndoa.
After the breakup watu hawakuwa wanaku-DM labda zile kukutongoza wanawake.
Oh, DMs. A lot of.
A lot of DMs.
Nyingi sana, nyingi sana. Kila mtu anajitambulisha. Unajua watu wakiwa na mindset wameshatangaziwa huko Deo anapenda kulelewa, basi wanakuja na ma evidence. Mimi nina magari, mimi nina hela, mimi nitakufanyia hichi, yaani unakuwa sasa kama mwanamke ambaye kila mtu anajinadi, ama jimbo ambalo kila mtu anajinadi anataka yes.
Jimbo liko wazi. Batoto ba Dar es Salaam. Au ni wa Dar es Salaam wote walio Dubai na nchi nyingine.
Imagine. Wengine international, wengine da, wengine kuna wa Nigeria, kuna A lot of people. Yaani watu wanafanya vile, wana take advantage kuprove kwamba huyu mtu anapenda kulelewa au ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo unakuta tu DM zile unasoma, unacheka, unaachana nazo.
Lavidavi.